Baadhi ya watu ambao imethibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao hawatofitiniwa katika makaburi, bimaana la tujra alaihi alasila, haya masuali wao hawaulizwi kwa sababu imani yao imeshathibiti kutoka wakiwa hai. Kwa hivyo hawana haja ya ikhtibar, hawana haja ya kutahiniwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alima wa shahida sidqa imanihi, ukweli wa imani yake. Ni katika watu ambao hawatoulizwa maswali ya kabri. Wa kwanza ni almurabit. Almurabit, murabit ni yule anayelinda mipaka ya nchi ya Kiislamu, daula Islamia. Kuna ile mipaka ambayo mara nyingi wale aada huwa wanaingilia kwa kupitia mipaka ile. Sasa alladhina yurabitun yurauna thughur, wanajifunga nafsi zao kulinda ile mipaka ili adui asiingie katika nchi ya Kiislamu. Hadha sema almurabit. Limadha? Liannahu rabata nafsahu, amejifunga nafsi yake, akaacha dunia, akaacha ahli, akaacha ulimwengu, akaweza kusimama fi sabilillah kwa ajili kuchunga Waislamu na damu za Waislamu zisimagwe. Huyu la tujra alayhi alasila, hana maswali katika kabri. Dalili yake ni hadith alladhi rawahu al-Imam Muslim katika sahih min hadithi Salman radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alayhi salatu wassalam, ribatu yawmin wa layla, ribatu yawmin wa layla khairun min qiyami au min siyami shahrin wa qiyamihi. Ribatu yawmin wa layla khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Wa in mata jara alayhi ma kana ya'maluhu, jara ma kana ya'maluhu, jara alayhi ma kana ya'maluhu. Wa umina alfattan au wa amina alfattan, katika riwaya zote mbili zimekuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ribatu yawmin wa layla, mtu kujifunga kulinda mipaka ya nchi Kiislamu adui asiingie usiku mmoja, yani siku moja mzima mchana na usiku wake, khairun ni bora kuliko mtu kusimama mwezi mzima usiku kufanya ibada za sunna na kufunga mchana mwezi mzima saumu ya sunna. Kisha anasema wa imata, na lau atakufa yule anayelinda mipaka, idha mata hadha almurabit wa huwa yahrus alhudud, hali ya kuwa yeye analinda mipaka ya nchi, akifa jara alayhi ma kana ya'maluhu, zile amali zake zote njema alikuwa akizifanya, kama alikuwa akiswali, akifunga, kullu alibadat allati kana ya'maluha, thawabu zake zinaendelea kumfikia. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wa umina alfattan au wa amina alfattan. Alfattan katika baadhi ya shurahu alhadithi wanawaita alfattanani. Fattanani ni wale malaika wawili ambao wanamuuliza maiti kwenye kabri lake, almunkar wan-nakir, sama alfattanan. Watapewa amani, watasalimishwa kutokamana na fitna za malaika wawili. Hadha binassi Rasulillah, binassi hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadith fi sahih Muslim. Watu sampuli ya pili ambao la tujra alayhi fitnatul qabr ni al-anbiya au qabla dhalik ash-shuhada. Ash-shuhada, mashahidi. Kumepokelewa katika hadithi anna rajulan mimman sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anna rajulan mimman sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mmoja katika waliosuhbiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutajwa jina, majhul, lakini kwa kuwa ni sahaba hakuna haja kutaka kujua jina lake, lianna jahalata as-sahabi la tadur, kama wanavyosema ulama al-hadith. Anna rajulan mimman sahiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, sala an-nabiy alayhi salatu wassalam faqala ya rasul Allah ma balu almu'minina yuftanuna fi quburihim, kwa nini mbona waumini wanafitiniwa katika makaburi yao? Tukasema maana ya fitna ni kule kuulizwa haya maswali. Illa shahid, isipokuwa shahidi mbona haulizwi? Kwa hivyo yafahamika hapa wazi kwamba masahaba walilifahamu kwamba shahidi haulizwi, na dalili ya kwamba ufahamu huu ni wasawa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakosoa masahaba, akawaambia kafa bibariqati suyufi ala ra'sihi fitna, kafa bibariqati suyufi ala ra'sihi fitna, yatosheleza bibariqati suyuf, yani lamaanu as-suyuf, yatosha ule mwangaza au mng'aro wa zile panga juu la kichwa chake, kwamba hiyo ni fitna yatosha. Kwa sababu Muislamu mpaka kwenda kushiriki kwenye vita na kuhatarisha maisha yake na nafsi yake ni kuonyesha hadha dalila ala sidqi imani, kwa sababu almunafiq la yathbut fi mithli hadhihi alhala, mnafiq hawezi kuthubutu katika sahatul qital, katika uwanja wa vita. Kule kuthubutu na akawa yuko tayari kumwagika damu yake, kukosa uhai wake, hii ni dalili ala sidqi imani. Na yale masuali yamewekwa ndani ya kabri ili kutahiniwa mtu imani yake, wadha yakfi dalala wadhiha ala sidqi imani. Kwa hivyo yatosha zile panga zinazoruka kwenye kichwa chake kwamba ni fitna, yatosha hiyo, imemmayiz, imempambanua baina almu'min walmunafiq. Watu sampuli ya tatu ni al-anbiya. Al-anbiya la yuftanuna fi quburihim, manabii hawaulizwi masuala haya kwenye kabri lao, bali watu wanaulizwa kuhusu wao, sababu sisi tutaulizwa kuhusu nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha ni wao ni afdal minna, ni bora kuliko sisi. Kwa hivyo annasu yumtahanuna bianbiyaihim, watu wataulizwa kuhusu manabii wao. Kila umma utaulizwa kuhusu nabii wao, si kwamba ati umma wote waliotangulia maswali wataulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madha taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, yani nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, kila nabii ataulizwa kuhusu mtume wake. Qaumu Musa wataulizwa kuhusu Nabii Musa alayhi salam, wa hakadha. Kwa hivyo bil ijma' inaqada al-ijma' ala anna al-anbiya la yuftanun. Kwa nini wanasema? Kwa sababu anbiya ni afdal min ash-shuhada wal murabitin. Kwa hivyo wao ni aula zaidi kwamba wao la yuftanun, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hata katika kuwataja wale waja wema katika suratul Nisa, kwanza walitangulizwa manabii, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hivyo dalili ya manabii kwamba la yuftanun ni al-ijma', na ijma' ni hujja, bal aqwa al-hujaj ni al-ijma'. Hawa watu sampuli tatu hakuna khilaf kwamba la yuftanun.